Hii hapa ni barua nzito kwa January Makamba, na hii ni Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba. Barua hii imeandikwa na Brighton Masalu. Yahusu ukimya wako na uchoyo wa maarifa ulionayo unatuumiza wengi. Mheshimiwa January, Comrade January Yusufu, Kaka January Yusufu Rajabu Makamba, na kuita kwa uchungu wenye maumivu yasiyoelezeka. Ama uitike kwa sauti au kimya kimya ni sawa tu, lakini naomba uitike. Kabla sijaendelea kudondosha wino wa kalamu yangu, naomba niweke wazi jambo moja muhimu. Sayansi yako ya siasa imesheheni kanuni zaidi ya zile za Archimedes na Pythagoras. Mheshimiwa Makamba, historia na mapito ya maisha yako nalo ni somo zito lenye kuvutia linalopaswa kufundishwa kwa Watanzania bila kuruka topiki. Ni imani yangu kuwa watu wengi wakikuona ulivyo mtanashati, mcheshi, sauti ya chini, mnyenyekevu na mwenye maisha safi, hudhani umetoka kwenye familia yenye kila kitu. Sina shaka kuwa watu wengi hufikiri kwamba huzijui shida, shuruba, dhoruba, misukosuko na mawimbi ya maisha. Huchukuliwa mtoto wa mboga saba. Ung'avu wa ngozi na unadhifu wa mavazi yako, haiba na nyadhifa alizowahi kushika na kuzitumikia mzee wako Luteni mstaafu Yusuf Rajabu Makamba, basi huhitimisha nafsini mwao kuwa mtoto mayai, kumbe hawajui tu. Binafsi nafahamu umeishi maisha ya kutembelea kucha na kulamba shubiri. Nakumbuka mwaka 1983 ukiwa na umri wa miaka 9, wazazi wako walikupeleka kwenda kuishi kwa bibi yako mzaa mama yako kijijini Kituntu, Kyaka, mkoani Kagera. Naikumbuka kisawasawa siku hiyo, ilikuwa mchana muda wa saa 6 kuelekea saa 7, ndipo mama yako aliondoka na kukuacha kwa bibi yako. Mheshimiwa Makamba, ulikuwa umevaa kaptura nyekundu bila shati. Ulilia kuanzia muda huo hadi jua lilizama. Hakika ulilia kupindukia. Ninaamini katika maisha yako haujawahi kulia tena kama siku hiyo. Mazingira ya Kituntu yalikuvuruga kabisa ubongo wako. Uliona kama umetupwa ukimbizini, kumbe ulipelekwa kwenye chuo bora kabisa cha maisha kwa mkufunzi huyo wa Kikatoliki aliyevaa rozali shingoni na mkononi muda wote. Bibi hakuwa mjuzi wa Kiswahili. Mawasiliano yenu kwa siku za mwanzoni yalikuwa changamoto. Katika umri huo ukayavaa majukumu yaliyokujengea nidhamu ya maisha ulionayo leo. Bibi alikufundisha kazi, bibi alikufundisha upendo kwa watu wote, bibi alikufundisha nidhamu ya maisha na unyenyekevu, alikufundisha unyenyekevu. Nakumbuka ulikuwa unaenda kuchunga mbuzi porini, vichaka na misitu ya kijani ikinakshi mboni za macho yako kila upande wa dunia. Jioni, jua likiwa linamalizia safari yake ya kutwa nzima, uliwarejesha mbuzi nyumbani, wakiongoza msafara mrefu, matumbo yamevimba kwa kushiba, huku ukipita katikati ya vichaka vya kutisha. Miluzi ya nyoka wakubwa, milio ya ndege na kila aina ya sauti za wadudu wa viumbe wa mwituni viliujaza hofu moyo wako kila siku. Shughuli kubwa ya bibi ilikuwa ni kupika pombe ya kienyeji, ambapo kila mwisho wa wiki ulibaki naye kibandani, mkononi ukiwa na kibatari ukimulikia huku wakihesabu pesa, macho yamekujaa usingizi mzito, ukijikaza na kupambana usisinzie. Licha ya bibi kuwa Mkatoliki, lakini kile ilipofika sikukuu yoyote ya Kiislamu ikiwemo Idi, bibi alijitahidi kukupikia vizuri, kuchinja mbuzi, kuku na wali. Changamoto ilikuwa ni kupata mchinjaji, kwani kijijini Kituntu kwa wakati huo Waislamu walikuwa wachache. Hata wakati wa mfumo wa duka moja la kijiji, kutokana na uhaba wa bidhaa kama sukari, dawa ya meno, Sabuni na bidhaa zingine bibi alikutuma kwenda dukani kununua. Mara nyingi ulirudi ukiwa mikono mitupu kutokana na kutomudu vurugu za kugombania bidhaa. Historia yako ni ndefu na ngumu mno. Mheshimiwa January Makamba, hapa najaribu kuwagusia Watanzania ambao wengi hudhani wewe ni mboga saba. Na ukumbuka pia mkasa wa jinsi ulivyonusurika kukosa masomo ya shahada ya uzamili, yani master's degree, kwa kukosa ada na udhamini hadi ukaokolewa na hayati Benjamin William Mkapa. Ulichagua kusoma katika chuo kikuu cha George Mason, George Mason University. Uliandika barua kwa kila uliyedhani na kuamini angeweza kukusaidia. Ulimwandikia Bill Gates, Oprah Winfrey, Kofi Annan, Dr. Salim Ahmadi Salim na Benjamin Mkapa, wakati huo akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi unawasili chuoni hakuna aliyekusaidia, ukajiunga na kupata huduma zote. Ulipoletewa bili, hapo ndipo shida ilipoanza. Ukalazimika kusoma kwa ujanja. Maprofesa wakaambiwa wakiingia darasani wewe wakutoe nje. Lakini bahati njema na nzuri kwako, ulikuwa na akili mno darasani. Maprofesa wakawa hawawezi kukutoa nje kwa kuwa ulichangamsha darasa. Hatimaye ukafutwa kwenye mfumo wa udahili, ukaandika tena barua kwa wahusika, na awamu hii ukaweka na insha kabisa ya namna utakavyoisaidia dunia kama utasoma hiyo master's degree. Ni bahati njema Rais Mkapa akawa ameipata barua yako, akatuma ujumbe kwa balozi wa Tanzania nchini Marekani, ukapewa kazi na ulipewa ada. Lakini uliporipoti chuoni, uongozi ulikataa kuwa haukuwa tena kwenye mfumo. Jasho la mshipa wa shingo ulikutiririka kwa mihemo ya uchungu. Haukukubali, mwanaume, ukaamua kupambana na kupigania ndoto yako. Uliamua kushinda siku mbili mfululizo kwenye ofisi za utawala, ukishinda kwa swaumu kali hadi wakakurudisha kwenye mfumo. Wewe ni shujaa sana. Hoja ya barua hii kwako January Makamba. Tuipe kisogo historia ya maisha yako. Nina mpango wa kuandika makala inayohusu mapito ya maisha yako tu. Msoto na shuruba, hapo nilikuwa nagusia kidogo mno. Mheshimiwa January Makamba, wewe ni mtu wa maarifa mengi mno. Binafsi na watu wengi tulitarajia uyatoe maarifa hayo kwa Watanzania, hususan vijana wenye ndoto nyingi za kupambana na maisha. Ni kweli umekuwa kiongozi serikalini, ulitoa michango yako thabiti kwa wizara zote ulizohudumu. Sina shaka na weledi wako katika kazi, uzalendo na umahiri katika kusimamia mambo. Lakini Mheshimiwa Makamba, kwa nini upo kimya kushare hayo maarifa na uzoefu wa maisha yako hata kupitia maandishi ya kila siku? Unao ukurasa wa Instagram ambao umesheheni maarifa mengi mno. Umebeba busara za watu mbalimbali wakubwa duniani. Kijana anayetaka kuwa kiongozi unamfaa kwa maarifa na uzoefu. Kijana anayetaka kufanikiwa maishani anahitaji maarifa yako. Kwa Mtanzania mwenye kiu ya maarifa, akiingia kwenye ukurasa wako wa Instagram, J Makamba, atashiba maarifa. Shida ni moja, maandishi yako mengi ni ya lugha ya Kiingereza kikali sana. Tumia mitandao ya kijamii kufundisha vijana maarifa ya maisha. Andika zaidi kuhusu maisha na uongozi. Mheshimiwa Makamba, una uwezo mkubwa mno wa kuandika. Unajua kujenga maandishi kwa hoja zenye uzito wa kilo na tani. Ujasiri wako ulikupa nafasi Ikulu wakati huo. Ukiwa mtumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 2005, ukasikia tetesi kuwa bosi wako Waziri Kikwete ana nia ya kugombea uraisi. Ukiongozwa na ujasiri, Uliamua kumwandikia Dr. Kikwete mpango mkakati wa dira nzima ya namna bora ya kufanya kampeni. JK aliposoma akakuita na kukuomba umweleze kwa maneno, ukakonga moyo wake na ukawa kwenye timu yake ya kampeni. Ukawa msaidizi wake na mwandishi wa hotuba zake za kampeni hadi akiwa rais. Wewe ndiye ulikuwa msaidizi mkuu, ukimwandikia hotuba na kuratibu mipango mingi ya kazi zake Ikulu, ndani na nje ya nchi. Tunaomba hayo maarifa. Ukimya wako unatuumiza mno sisi vijana tunaotaka kufika mbali kimaisha. Mheshimiwa January Makamba, una akili kubwa mno. Ukianza kufundisha vijana maarifa ya maisha na uongozi, hata rafiki yako marehemu Ruge Mutahaba nafsi yake itatabasamu huko aliko. Una mifano mingi ya maisha kutoka kwa baba yako Mzee Luteni mstaafu Yusuf Rajabu Makamba. Na kuhakikishia Mheshimiwa January Makamba, usipofanya hivyo nitasafiri hadi kijijini kwenu Mahezangulu, Bumbuli, Lushoto, Tanga, kwenda kukushtakia kwa wazee wa Kisambaa, labda hapo utaelewa. Baada ya barua hii kwako, najiandaa kuandika historia ya mapito yako magumu kadiri ninavyojua. Kwa leo naishia hapa, kalamu imeisha wino, nitarejea. Huu ni mwanzo wa mwendelezo wa barua nyingi nzito za wazi kwa viongozi wengi wa kisiasa na watendaji, ama kwa mazuri wanayoyafanya au kurekebisha wanapoteleza. Barua hii imeandikwa na Brighton Masalu, mwandishi nguri wa barua mbalimbali kwa viongozi, na kusomwa nami Fadhili Komba kutokea hapa Uhondo TV.